Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia sauti za wanawake, habari iko kurasa wa pili, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kitaifa yakifanyika jijini Arusha, habari yake iko kurasa wa pili. Daktari Doto Biteko, wanawake wasisubiri kuletewa, watafute nafasi, habari iko kurasa wa 4. Mchakato wa uundwaji wa jimbo Katoliki Bagamoyo ulivyokuwa, habari iko kurasa wa 3. Na achana na gazeti la Mwananchi na kwenda kulikamata Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Serie A leo Jumapili ni Juventus versus Atalanta saa 4 kamili usiku, habari yake iko kurasa wa 4. Maswali 7 ya dabi, habari iko kurasa wa 21. Ni maswali 7 ya kujiuliza katika gemu iliyotarajiwa kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Dar es Salaam Young Africa versus Simba Sports Club, na gemu hiyo kutochezwa na watu wasijue ni nini cha kufanya. Habari picha kituonyesha hapo mashabiki wakiwa tayari wamekwisha ingia katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, huku timu zote mbili kuacha kutokea katika gemu hiyo. Habari yake iko ukurasa wa 4. Man United Arsenal mechi ipo, habari iko ukurasa wa 4. Harmonize Abigaili waitaka Grammy, habari iko ukurasa wa 8. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Habari wenyewe katika michezo na burudani, wakituambia dabi ya peperushwa ni gemu iliyotarajiwa kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kati ya Simba Sports Club versus Dar es Salaam Young Africa. Unaambiwa dabi ya peperushwa na gemu hiyo haikuchezwa, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwana Habari kurasa za mbele wenyewe wakituambia kampeni ya Samia Legal Aid yaivunja rekodi, yatatua migogoro zaidi ya 1800, habari iko ukurasa wa 4. Serikali yakemea ubagua watoto wa kike kwenye urithi, habari iko ukurasa wa 2. Na Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kuendelea na mabadiliko ya sera, sheria kukuza usawa, habari yake kwa ukurasa wa 2. Waziri mkuu wa mgeni rasmi mashindano ya Qur'ani tukufu, habari kwa ukurasa wa 3. Na kwenda kulikamata gazeti la Wamachinga tarehe 9 leo mwezi wa 3 mwaka 2025. Wamachinga katika kurasa za michezo na burudani wakituambia Dar es Salaam Yanga Africa, Simba Sports Club, TPLB sarakasi tupu dabi. Ni katika gemu iliyotarajiwa kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, na gemu hiyo kutochezwa katika dimba hilo na washabiki wakiwa wajui cha kufanya. Habari yake iko ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Wamachinga. Kazi iendelee Wamachinga kurasa za mbele wenyewe wakituambia Kassim Majaliwa ashirika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu Afrika Mashariki na Kati, habari iko ukurasa wa 2. Daktari Samia Suluhu Hassan, Tanzania imepiga hatua usawa wa kijinsia, habari yake iko ukurasa wa 4. Na bodi ya ligi Simba Sports Club Dar es Salaam Young Africa wavuruga dabi ya Kariakoo, habari yake iko ukurasa wa 16. Ni timu mbili za Dar es Salaam, Simba Sports Club versus Dar es Salaam Young Africa, katika gemu iliyotarajiwa kuchezwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, na gemu hiyo kutokuchezwa katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, huku bodi ya ligi Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africa wavuruga dabi ya Kariakoo, habari yake kwa ukurasa wa 22. Hapa gazeti la Wamachinga tumeona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ashiriki mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu Afrika Mashariki na Kati, habari yake iko ukurasa wa 2. Na Daktari Samia, Tanzania imepiga hatua usawa wa kijinsia, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Wamachinga. Na katika Wamachinga michezo na burudani wakituambia Dar es Salaam Young Africa, Simba Sports Club, TPLB sarakasi tupu katika dabi ya Kariakoo. Na habari picha ikituonyesha rais wa TFF Karia Huku rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika Engineer Hersi na mwenyekiti wa Simba Sports Club Mangungu, habari yao iko ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Wamachinga. Mwanahabari wenyewe wakituambia waziri mkuu au mgeni rasmi mashindano ya Qur'ani tukufu, habari yake kwa ukurasa la pili katika gazeti hili la Mwanahabari. Rais Samia, serikali kuendelea na mabadiliko ya sera sheria kukuza usawa, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwanahabari. Na kampeni ya Samia Legal Aid yavunja rekodi yatatua migogoro zaidi ya 1800 ni habari picha ikituonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Serikali yakemea kubagua watoto wa kike kwenye urithi, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwanahabari. Huku gazeti la Mwanahabari katika michezo na burudani wakituambia dabi ya Kariakoo yapeperushwa, habari kwa ukurasa wa 22 na habari picha ikituonyesha Aziz Ki mchezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, huku mchezaji wa Simba akionekana hapo ni Mavambo, habari kwa ukurasa wa 22. Maswali saba ya dabi ni katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ukiambia maswali saba ya dabi, habari picha ikituonyesha hapo wananchi wakifuatilia kwa karibu katika dimba la Benjamin William Mkapa kusubiria gemu iliyotarajiwa kupigwa hapo kati ya Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga Africa. Harmonize Abigaili waitaka Grammy, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwanaspoti. Huku gazeti la Mwananchi wakituambia sauti za wanawake na habari picha ikituonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa akiongoza katika siku ya wanawake duniani, huku Tanzania kitaifa ikifanyika jijini Arusha. Daktari Doto Biteko, wanawake wasisubiri kuletewa, watafute nafasi, habari kwa ukurasa wa 4. Na mchakato uundwaji wa jimbo Katoliki Bagamoyo ulivyokuwa. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 9 mwezi wa 3 mwaka 2025, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.